Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani yake Mwenyezi Mungu na rehema zake Mwenyezi Mungu na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe kwa kila Muislamu. Baada ya rehema hizo na baraka zake kwa kila Muislamu, sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho, nabii wa kweli, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na kila Muislamu atakayefuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Namwomba Mwenyezi Mungu awajalie marehemu zetu, maiti wetu walioko makaburini, awape maisha mazuri ya kabri na siku ya Kiyama atukutanishe sote Waislamu, atuingize peponi kwa huruma yake na msaada wake. Na namwomba Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu tutende mema, tuyachukie maovu na tukatae dhambi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hatuna atakayeweza kutusaidia kuacha maovu ila ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nitazungumza kidogo ili neno dini. Neno dini watu wengi linawasumbua, na wengine utakutana kuambia kwamba dini haimsaidii mtu, kinachomsaidia mtu ni matendo. Sasa mpaka unajishangaa, dini itachaje kumsaidia mtu? Huwezi kuwa na matendo mema yakawa nje na dini. Ukiona matendo yako yamekuwa mema, kama una dini ya uongo, utaenda kuulizwa haya matendo nani aliyekufundisha? Kwa sababu matendo mema ni lazima yatoke kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani jema lolote unalolifanya lazima Mtume amelifundisha, hata kama umtaki mtume yule. Lolote unalolifanya jema, kama unatoa zaka, unatoa sadaka, unahurumia watu, haunywi pombe, hauzini, hauibi, unaheshimu wazazi, hayo ndio mafundisho ya Mtume. Hata kama wewe umwamini Mtume, lakini mafundisho yake. Na ndio maana umma huu tukaitwa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui naeleweka. Unaposema umma, ina maana hata Wakristo ni umma wa Mtume, Mayahudi, watu wote ni umma wa Mtume. Na hii umma wa Mtume igawanyika katika sehemu mbili. Kuna umma wa Mtume Muhammad unaomkubali Muhammad, na kuna umma kama zama. Mfano, unaposema sasa ni zama za Rais Kikwete au Rais Samia, kuna watu wanamkubali Samia na wanamwamini na wanampenda na wako nyuma yake, na kuna watu wanakataa kwamba wao wampendi rais na hawako nyuma yake, lakini ni rais, lakini ndio rais. Sijui kama huo ni mfano unatoa. Ndivyo hata kwa mitume. Wako watu wanasema sisi ni wafuasi wa Nabii Muhammad, wako sahihi, na wako watu wanasema sisi sio wafuasi wa Muhammad, lakini wao wako katika umma, kaumu, sizo nyakati za Mtume Muhammad. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo sisi tunaomkubali Mtume Muhammad ni kaumu ya Mtume na ni umma wake na ni nyakati zake, tumekubali. Wako watu wanaomkataa Mtume Muhammad, lakini wako katika umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa neno hili dini limekuwa linawachachafu watu wengi, linawavuruga sana. Mtu ukimwambia anakuambia mimi bwana natenda mema, kwani dini ina nafasi gani kwangu? Dini ina nafasi brother. Kama dini haina nafasi, wewe huna chochote kwa Mungu. Tenda mema utakalotenda, kama ukumwamini Mungu moja na ukukubali Muhammad ni mtume, ni vigumu kuingia peponi. Hii ni imani yangu na ndivyo inavyonieleza, na sina sababu ya kumlazimisha mtu wala kumkela mtu, lakini nazungumzia imani yangu mimi, na imani yangu inaniambia mtu yote akifa sio Muislamu, kwa Mungu anafikia wakati mgumu. Na sisemi mimi, ni Mungu mwenyewe ndio katueleza. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake itakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Huyo ni Mungu ndio anasema, sio mimi. Sasa ukikaa umenitolea macho mimi, unanionea bure maskini. Mimi nanukuu tu. Nimesilimu, nimekuta habari hizi mimi, na nimeziamini na nitaziamini mpaka siku ya Kiyama. Sasa hata taratibu za ibada, hakuna ibada unaweza ukaifanya bila kusujudu. Hiyo sio ibada, huo ni mfumo wako wewe. Ukisoma katika Biblia Mathayo 4:10, Yesu anasema kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Yaani imeshaandikwa, imekwisha andikwa, umsujudie Mungu. Kusujudu ni kuweka paji lako kwenye ardhi, unasujudu kwamba uko chini ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio ibada kamili.
Ukisoma katika Qur'ani sura 48 aya 29, Mungu mwenyewe anathibitisha, anasema Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale walioko pamoja na mtume Muhammad ni wenye nyoyo thabiti na ni wakali sana kwa makafiri. Sifa ya tatu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa athari ya kusujudu, wana alama katika mapaji yao ya uso. Na huu ndio kama mfano ulivyotajwa katika Torati na Injili. Kwa hiyo ibada yoyote, swala la kusujudu ni swala la lazima. Hakuna ibada iliyokuja mitume wakakaa kwenye nyumba ya ibada wakawa wanaimba ndondolo ndolo, hakuna ibada namna hiyo. Na ndio maana Waislamu utakuta ibada zao zinafanywa kwa ushuru, kwa nidhamu. Ndio Mungu pale akasema ndani ya Qur'ani sura ya 23 aya ya kwanza, surati Mu'minuna, Mungu akasema wamefaulu waumini wa kweli, wale wanaosali sala zao kwa kunyenyekea, kisha wakajiepusha na mambo ya kipuuzi, na nguzo ya zaka wakaizingatia. Zaka, wako matajiri Mungu amewajalia, wanaizingatia zaka, hawa wamefaulu. Wako watu wanasali sala zao kwa unyenyekevu, wamefaulu, wanasali Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Au wamefaulu. Huwezi kukuta Muislamu anasali Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sogea kwa basi kaa vizuri bwana. Arrahmanir rahim. Angalia viatu kwa bwana wasije kaiba. Maliki yaumidin, iyyaka na. Hebu sogea basi bwana, ngoja nikajisaidia kidogo, niangalie viatu. Hakuna ibada namna hiyo. Waislamu wote duniani hawasali hivyo. Ndani ya baadhi ya nyumba za ibada unaweza ukakuta kiongozi anaongoza misa au ibada, mtu anaondoka anatoka nje anaenda kujisaidia na anarudi. Na ndio maana Waislamu ukifika msikiti wote kuna vyoo zaidi ya 30 viko msikitini, mpaka 50 mpaka 100 vyoo vipo. Kabla ya ibada watu wanaenda kustanji, wanajisafisha safi tohara. Uislamu ni dini ya nadhifu, dini ya usafi. Usafi wa Muislamu unaanzia nje ya msikiti na ndani ya msikiti. Hii ndio ibada na ndio dini ya kweli. Hakuna mtume aliyekuwa mchafu, hakuna mtume aliyetumia toilet paper. Mitume wote walistanji, walitumia maji, walijisafisha wanapokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo najaribu kupapasa tu, ndio tunaanza kufungua tena ukurasa wa mada. Sasa hebu angalia kidogo clip hii, iangalie kidogo. Papa John Paul wa pili mwaka 1980 na ngapi hiyo? Ilikuwa 90, 89 au 90 kama sikosei. Alikuja Tanzania. Alikuja Tanzania na alipofika Dar es Salaam, jambo la kwanza alisujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ile ni sunati shukru, ni sala la kambili ya kushukuru ambayo hata Waislamu tunaifanya. Unaweza ukafunga goli kama ni mchezaji, mnamwona anasujudu. Ile ni kushukuru, ile sio swala, ile ni sijda ya kumshukuru Allah, umenijalia nimefunga goli. Unaweza kuwa umekwenda sehemu umekuta jambo lile unamshukuru Mungu limekufurahisha, kabla hujaomba dua unainama chini unasujudu unainuka kwa kumshukuru Allah. Sasa Pope John Paulo wallahi alisujudu. Wakati huo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, alikuwa bado kijana yanke, ana nguvu, miaka kama 40 na kitu au 50 na kitu. Alafu Pope wote wameshatangulia mbele ya haki. Papa yuko mbele ya haki ya Mungu na Mzee Mwinyi ameshatangulia mbele ya haki. Hebu tuweke hizo clip muone. Na uonyeshe hivi wale msiokuwa Waislamu ili mjue kwamba Waislamu wafanye mambo kibubusa. Hebu tuweke. Mnamwona Papa hapo anaposujudu. Na huyo hapo Mzee Ali Hassan Mwinyi anasalimiana na Papa. Umeona? Mmeona Waislamu wenzangu? Kwa hiyo hiyo ndio ibada.
Waliofanya mitume wote, hakuna mtume aliyeingia ndani ya nyumba ya ibada akawa anaimba. Hizi ibada za kuimba ni ibada umezitoa wapi? Mtume wapi aliimba? Yesu aliimba wapi? Mtume gani aliingia ndani ya nyumba ya ibada akawa anaimba? Na magita jasho linamtoka. Sio ibada. Ibada ni kusujudu. Na ndio maana Waislamu siku ya Ijumaa anapanda khatibu kwenye memba. Ni makosa sana kuwa unazungumza wakati khatibu yuko kwenye memba, kwa sababu zile raka mbili za swala ya dhuhuri ndio zile pale anazichukua khatibu. Akishuka ikamu sala, mnapiga raka mbili tena zinakuwa nne. Na Waislamu nakuta ni watulivu kabisa kabisa msikitini. Hiyo ndiyo ibada ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imani hii lazima itangazwe. Uislamu umechafuliwa na unaendelea kuchafuliwa, unapakwa matope. Uislamu unagawiwa, Waislamu wanapigwa pande kwa sababu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaumiza vichwa duniani kujadili namna ya kuharibu dini. Watu wanajadili namna ya kudestroy Uislamu, na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wenye dini wenyewe maskini ya Mungu waliopewa dhamana ya dini. Hii dini ni yetu, Mungu si amesema ndani ya Qur'an, waliokufuru wamekata tamaa kwa hii dini. Qur'an sura Maida sura 5 ya 3. Waliokufuru wamekata tamaa kwa hii dini, msiogope tena, niogopeni mimi Mwenyezi Mungu. Allah anasema leo nimekutimizieni neema yangu ni Mwenyezi Mungu, nimekukamilishieni dini yenu nyinyi Waislamu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Ni aya ya mwisho imeshuka kwenye hijatu dawa ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaviona wanasema Mtume alikaa siku 90 na kitu akafa. Kwa dini imeshakamilika, dini yetu Mungu anasema nimekukamilishieni Uislamu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Mungu kisha tupendelea, ametupa neema ya Uislamu kuwa dini yetu, ina vielelezo. Neema iliyoje, faraja iliyoje Muislamu. Ndugu zangu, neema ya Uislamu baada ya duniani inaanzia kaburini. Ndio maana mtu kumweka kwenye ardhi na kufukia udongo, ndio maana ya kuzika. Pale mmehifadhi, hamjaizika. Sasa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani ya kaburi kwa mtu mwema, kaburi ni miongoni mwa mashimo ya peponi au mabustani ya kheri ya peponi kwa watu waliomcha Mwenyezi Mungu, wala watahofu. Na kaburi ni miongoni mwa mashimo ya motoni kwa watu wakorofi hapa duniani. Tumuombe Mungu atupe wema na ucha Mungu ili tukastarehe kaburini. Kwa hiyo pale watu wanalia, wanahangaika, hamna kitu baba, mnahangaika bure. Mtu anastarehe pale. Na Mungu anasema msiwaite waliokufa kwa ajili ya kupigania dini ya Mungu kwamba wamekufa. Wako hai. Kuna watu wamedhulumiwa wakitetea dini yao. Wamedhulumiwa maskini, wameuawa, wamenyongwa, wamefanywa madhila mpaka wamesababishiwa kifo. Hao wakizikwa, Allah anasema wako hai, bado wanaruzukiwa mbele ya Allah. Wako hai. Sasa maisha hata Biblia inakubali kusoma Luka ngapi ile 6:9 kama sikosei, au 9:6. Kifo cha Lazaro na yule tajiri, si nakubali Biblia kwamba kaburini walikuwa wanapata adhabu. Sasa utakataa vipi? Utapinga tu kwa sababu anasema Mwaipopo. Sasa maisha yetu haya watu wasifikirie yanaishia hapa. Hebu tujaribu kukubali maelekezo ya Mungu na Mtume. Sasa kwa mtu mwema mle kaburini, kaburi lile linakuwa jumba kubwa kabisa, unastarehe. Wallahi utakachotaka unakipata hapo hapo, wala utahuzunika wala utahofu. Na baya zaidi, mashaka wanatufundisha kwa mtu mwema kaburini akikaa miaka 1000, miaka 1000. Miaka 1000 inamaanisha hata kabla ya, yani miaka 1000, miaka 1000 au miaka 2000, tuchukue miaka 1000. Wanaviona wanatuambia ni sawa na siku moja au sawa na sali moja. Miaka 1000 ni sawa na siku moja. Yaani tunaona kama vile umesinzia kidogo kaamka.
Kwa mtu mwema kaburini, kwa neema unazopata. Kwa hiyo watu waliokaa miaka 3000 kaburini, watu wema ni sawa na mtu aliyekaa masaa 3 tu Ikulu, akafika akakaa, baadaye akaambia basi bwana ondoka, muda wako umekwisha. Ikulu, angalia uzuri wa Ikulu ilivyo. Tunamwomba Mungu atujalie tuingie katika neema kama hiyo makaburi yetu na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, na sisi Mungu atupe neema kama hiyo kaburini na kiyama tukale matunda bora ya peponi. Kwa hiyo nimependa kutoa mfano huu wa papa anasujudu. Sasa nihitimishe mwisho niseme kwamba watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu huduma ya mafuta. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi sana wananishukuru, Waislamu kwa wasio kwa Waislamu wananishukuru, kila mtu anayechukua anashukuru Mwenyezi Mungu. Nieleze kwamba ushirikina, jamani, punguzeni watu ushirikina. Kuna watu wamemwamini Mungu, wamwamini kadari ya Mwenyezi Mungu, na narudia tena, ushirikina hauna neema ila una hasara. Na naapa wallahi, hakuna dhambi itakayopeleka watu motoni kama shirki. Alichokupangia Mungu kitakufika tu, na alicho kusema Mungu kwako no, no. Hata kama washirikina watajitahidi kukuvurugia, na ndipo hapo ukafiri unaanzia hapo na madhambi, kwa sababu mwenye kutoa riziki ni Allah, wewe unaenda unaziwia neema ya mwenzio kwa roho mbaya tu. Hebu nikukumbusheni kitu kidogo Watanzania wenzangu na msiokuwa Tanzania, ili mjue kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu za hatari sana. Haya maisha anatoa ni Mungu, mtahangaika bure na uchawi wenu na ushirikina. Mnaharibia watu maisha bure. Kuna watu wanaharibiwa maisha, kila anachofanya akiendi, usiku anashindwa kufanya tendo la ndoa, anaota mandoto ya kutisha. Mtoto wa kike period yake inakuwa maumivu, anakuwa anasikia maumivu makali sana sehemu zake za Ikulu. Mtu anakosa hisia tendo la ndoa, hata akipata milioni 10 haifanyi kazi yoyote. Anaota usiku anaingiliwa, anaingiliwa. Anaota mandoto ya kupaa, wengine mara analishwa vyakula. Haya mandoto yote ni ya kichawi na ushirikina. Watu wengine wamelogwa mpaka watoto wanakuwa hawana uelewa mashule na kadhalika. Wote ni uchawi, ni ushirikina. Sasa nikuelezeni ili mjue kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio anayetoa riziki, anampa anayemtaka na anamnyima anayemtaka. Na kuna watu wamenyimwa riziki hizi, msije mkafikiri kwamba hata haya mamlaka watu wanayogombania kuwa rais, kuwa mbunge, kuwa waziri, kuwa mkuu wa wilaya, watu wasifikiri wengine wanakosa mpaka anaenda kwa waganga na loga ili apate vyeo. Mungu anakuepusha. Kuna baadhi ya watu hawawezi. Ukitaka kujua, kuna watu hata ukimpa ufunguo wa choo tu kwamba wewe bwana, hiki choo cha hapa stendi ndio utakuwa unahudumia, wewe utakuwa kiongozi wa hiki choo. Watu watakavyopata shida pale chooni, utafikiri bwana analinda Ikulu. Wallahi, watu watakavyosumbuliwa pale, nimesema sifungui sasa choo, mtajisaidia kwenye suruali zenu. Sasa wewe choo tu watu unawatesa namna hii. Hivi wewe ungekuwa mfano ndio rais au mkuu wa wilaya, au ndio ungekuwa mkuu wa majeshi, au ndio ungekuwa IGP, au ungekuwa waziri fulani, singeumiza watu? Au ndio ungekuwa rais? Hata maisha ya kipesa Waislamu, msione watu wanakuwa wananyimwa hela kila wakishika. Kuna wengine Mungu anawaepusha na matatizo. Unaweza ukalichukia jambo kumbe lina heri kwako, ukalipenda jambo kumbe lina shari kwako. Ndio, kuna mtu akipewa pesa inaweza kumuingiza motoni. Kuna watu tunajua chungu mzima walikuwa wanasali hawana hela. Hata Tabora walikuwepo vijana walikuwa wanasali tena tablighi, wanafunga vilemba. Walivyopata hela wakatoa vilemba, wakatupa, wakanyoa ndevu zote, wakaacha masharubu. Wakawa wanashinda baa. Pesa. Waswahili msemo wanasema pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia ya mkeo. Sio kama naeleweka. Sasa kuna watu wanataka kulazimisha, mtu hataki kukubali anachopewa, anataka kila anachotaka yeye ndio apewe. Yaani hataki kukubali kila anachopewa, anataka kile anachotaka yeye ndio apate. Haiwezekani. Ndio tunaingia kwenye ushirikina na uchawi. Tunaharibu maisha ya watu, tunaharibu na future yetu. Hebu nikumalizie kupa hii neema kidogo uone. Wakati wa kampeni za uchaguzi miaka 6 iliyopita au 7, wakati anaondoka Jakaya Mrisho Kikwete kwenye urais, watu wengi walitegemea kwamba Lowassa atakuwa rais kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM. Na watu wengine wakajua Membe atakuwa rais kupitia CCM. Watu walijipendekeza sana, wakawa chawa sana kwa hawa watu wawili. Lakini wallahi kuona kwamba Mwenyezi Mungu anatisha. Hakuna mtu aliyejua kwamba Magufuli atakuja kuwa rais. Hayupo. Na ndio maana yule mzee alikuwa hana kundi.
Mungu akaja akamtoa Magufuli nje kabisa ya makundi yote, akawa rais. Watu wote wakapoteza mwelekeo, watu wote walichemka. Baada ya hapo imekwenda Mama Samia Suluhu Hassan, wakaja kushangaa anateuliwa kuwa makamu wa rais. Yaani huye ndio Mungu. Watu wakashangaa, makamu wa rais kama mwanamke ndio Mungu sasa. Kamuinua mama yetu. Chini huko Mungu kamchukua Samia, utakuwa makamu T. Imekwenda Mungu kamchukua Magufuli, Samia akawa rais. Nani alijua nchi hii Rais Samia atakuwa rais? Leo Rais Samia rais, mabarabara yanajengwa, malaria ya umeme au yanajengwa, mambo yanakwenda, Dodoma inajengeka vizuri, Dar es Salaam angalieni au mabwawa ya umeme yamekwisha. Yani mambo safi yanakwenda. Huyu ndiye Mungu wa Islamu na msoko wa Islamu. Na Mungu hatoi kwa kuangalia dini au cha Mungu wa mtu. Mungu anampa anayemtaka. Kwa hiyo watu wenye matatizo, acheni kwenda kwa washirikina, mtapata dhambi bure. Ukihitaji mafuta yetu matukufu tutakutumia. Haya mafuta ni zeti original, zinatoka Yemen na yanatoka Palestine. Popote tutakutumia, utakuwa unapaka asubuhi na jioni tu. Wallahi, hata uwe na uchawi wa namna gani mwilini, uwe na shetani wa namna gani, anatoka. Na kama una matatizo tumboni, kwa sababu kuna vitu vinatembea vinacheza, utakuwa unakunywa. Wale wote wenye maumivu makali sana ya kichwa, miguu kwa inakufa ganzi, kiuno kwa kinauma, nasikia vitu vinatembea mwilini, paka ya mafuta. Na ukihitaji namba yetu ya simu hiyo hapo kwenye WhatsApp. Kama uko nje ya nchi tupigie kwa kutumia WhatsApp. Kama uko ndani ya nchi tupigie kwa mfumo wa kawaida tu. Tunakutumia kwa DHL, kwa Tanzania tunakutumia mkoa wote kwa basi. Utatupigia message atujibu. Samahani sana usinitumie SMS. Kama una shida na mimi nipigie kwa ushauri, kwa kuhitaji, kwa maelekezo, kwa lolote nipigie kutumia WhatsApp. Ukiwa nje ya nchi. Ndani ya nchi nipigie kwa namba ya kawaida. Utapata faida kubwa sana kupitia mafuta haya. Mimi niwashukuru sana watukufu wa Kiislamu. Leo nimependa nilizungumze hili ili watu wajue msaada wa dini katika jamii. Na ndio maana Waislamu tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Nashukuru sana. Tumtegemeeni Mungu, acheni uchawi na ushirikina. Mnaharibu watu na watoto wa watu, mnaharibu future za watu, mnaharibia watu maisha. Hii ndio kazi ya uchawi na ushirikina. Uchawi hauna faida yoyote kwa mwanadamu, ila ni hasara tu. Ni hasara tu. Mungu ibariki Tanzania, mjalie rais wetu, tujalie uchaguzi wetu mwakani uwe salama na uchaguzi mdogo uwe salama na amani. Sisi wote ni Watanzania, lengo letu kujenga nchi moja. Tupe nidhamu na utulivu katika nyoyo na miili yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.